Hivi karibuni viongozi mbalimbali wa CCM walipitisha harambee kwa ajili ya kuchangishana fedha ili wamchangie Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aweze kupata gari. Na kisha viongozi hao wa CCM wakapata fedha ya Kitanzania milioni 5.3 kisha wakampa Tundu Lissu. Tundu Lissu amesema nini kuhusiana na mchango huo kutoka kwa baadhi ya viongozi wa CCM ambao walijichanga na kumkabidhi Tundu Lissu katika mchango wake wa kupata gari jipya? Hakika Tundu Lissu amezungumza maneno mazito kweli kweli, lakini pia Tundu Lissu ameweza kuzungumzia utaratibu wa uchaguzi wa mwaka wa 2025. Yeye mustakabali wake upoje katika uchaguzi ambao unakuja? Tundu Lissu ameyagusia mambo hayo, utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, sasa wacha tuanze na kitu cha kwanza kabisa kuhusiana na baadhi ya viongozi wa CCM kuchanga milioni 5.3 kwa ajili ya kumkabidhi Tundu Lissu, na wamemkabidhi fedha hizo ili apate gari nyingine. Hivyo basi, kupitia chanzo cha Jamii Forums ambapo wao wametoa habari kutoka Crown Media, wameandika maneno haya, mimi na yanukuu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu amesema haoni shida kuchangiwa fedha na wanachama wa CCM kwa ajili ya kununua gari baada ya kusambaa risiti ya benki inayoonyesha fedha ikiwa na jina lake na namba ya akaunti yake ya benki. Amesisitiza kuwa wakati wanaomba achangiwe kupata gari hawakuweka masharti ya watu wa kuwachangia. Lissu amesema hayo alipohojiwa na kituo cha Crown Media ama Crown FM Agasti 16 mwaka wa 2024, na kusisitiza kuwa amechangiwa na wana CCM wengi anaowafahamu na ambao hawamfahamu. Mwisho wa kunukuu. Mpaka hapo utagundua kwamba Tundu Lissu ameweza kujibu swala hilo kwa akili kubwa kweli kweli. Yeye amesema kuwa aliomba kuchangiwa ili apate gari jipya, lakini hakufunga ama hakuweka ni watu gani ambao watamchangia, kwa maana ni mtu yoyote yule ambaye atajisikia kumchangia atamchangia kiasi chochote kile cha fedha ili yeye apate gari nyingine. Hivyo basi hata baadhi ya wanachama na viongozi wa CCM waliojikusanya wakakusanya fedha milioni 5.3 pesa ya Kitanzania na kumtumia katika akaunti yake Tundu Lissu ni sawa tu, kwa sababu yeye hakusema kuwa CCM wasimchangie, ni mtu yoyote yule anaweza akamchangia. Ikumbukwe tu ya kwamba Tundu Lissu huyu ni mmoja ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia hawa ni viongozi wa CCM. Ikumbukwe tu CCM na Chadema ni vyama viwili tofauti na ndio vyama pinzani hapa nchini Tanzania. CCM wameonyesha moyo mkubwa kweli kweli katika kumsaidia Lissu, na Lissu amepokea mchango huo kutoka kwa wanachama hawa wa CCM. Hivyo Lissu hana shida kabisa na CCM. Sasa basi, nilisema ya kwamba tutakwenda kuangaza mustakabali wa Tundu Lissu kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025. Mustakabali wa Tundu Lissu upoje? Utaendelea kufahamu hapa hapa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, kama bado hauja subscribe, hebu subscribe ili usipitwe na uhondo huu ambao kimsingi hautakiwi kukupita. Lakini pia usisahau kushare video hii. Wacha tuendelee kuangaza mustakabali wa Tundu Lissu kuelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2025. Yeye amejipangaje na yupo katika upande gani? Tundu Lissu yeye mwenyewe amesema kwamba ametia nia rasmi kabisa kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema CCM katika nyadhifa mbili, kwa maana ametia nia katika kugombea nafasi ya umakamu wa mwenyekiti, kutetea nafasi yake. Hii nafasi ya umakamu mwenyekiti ni nafasi ambayo Tundu Lissu anaishikilia na ndiyo nafasi ambayo ametia nia kwamba anaigombea ili kuweza kuishikilia nafasi aliyonayo, kwa maana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu ametia nia hapo. Lakini pia kitu cha pili, Tundu Lissu ametia nia kugombea urais mwaka wa 2025, kwa maana Tundu Lissu anahitaji kurudi uringoni akapambane na mpinzani ambaye anapita katika chama cha CCM, wakutane katika kugombea urais. Ikumbukwe tu ya kwamba Tundu Lissu aliwahi kusimama na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Katika uchaguzi wa awamu ya kwanza kabisa. Lakini Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimgaragaza kwa kushinda kwa kura nyingi kweli kweli. Hivyo Tundu Lissu anahitaji kurejea tena na ameshaweza kutia nia katika chama chake apitishwe ili aende kushindana katika uchaguzi wa mwaka wa 2025 kwamba akagombee urais. Ni miongoni mwa ndoto yake kubwa kweli kweli. Unajua, katika haya maisha kila mtu huwa anakuwa na ndoto yake. Katika haya maisha kila mtu anatamani kufika sehemu fulani. Pengine Tundu Lissu ndoto yake kubwa ni kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana anaonesha juhudi za hapa na pale ili siku moja aje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ametia nia katika chama chake cha Chadema. Ikumbukwe pia kwamba kutia nia sio kugombea ama kupitishwa, kwa maana kuna baadhi pia ya watu wengine labda watapeleka na kutia nia, lakini uongozi wao ndio watachagua nani ambaye anastahili ama anapaswa kugombea ama kusimama kama mwakilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa mwaka wa 2025. Hivyo Tundu Lissu anasubiri kupitishwa. Akipitishwa yeye basi atagombea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ikumbukwe tu kwamba katika chama hiko cha Chadema wapo watu wengi. Yupo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu na wengine mbalimbali. Unahisi Tundu Lissu ndio mtu sahihi? Pengine Chadema wakimsimamisha anaweza akaonyesha ushindani katika uchaguzi wa mwaka wa 2025. Mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, lakini pia unaweza ukaandika maoni yako kuhusiana na tukio la baadhi ya wanachama na viongozi wa CCM kujikusanya ama kuchanga fedha na kumkabidhi Tundu Lissu, kwa maana kumwekea katika akaunti yake ili imsaidie katika mchakato wake mpya wa kununua gari lake lingine jipya. Hivyo basi, na majibu ambayo ameajibu Tundu Lissu, wewe umeachukulia kwa namna gani? Mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na mambo hayo mawili. Tundu Lissu, moja ya kiongozi na mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amejizatiti kuelekea uchaguzi ikiwa atapita. Mtazamaji wa Bongo Super Media, na kufikia hapa hii leo sisi hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii, lakini ili uendelee kupata habari mbalimbali za kibiashara, uchumi, siasa na michezo, bila kusahau makala mbalimbali ama dokumentari mbalimbali utapata hapa hapa Bongo Super Media. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili usipitwe na vitu mbalimbali ambavyo vinawekwa hapa ama taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.